Katika video hii tunaangalia Object Interactive Mode ndani ya Blender. Ukija kushoto hapa juu unaweza ukaona kwamba kuna Object Mode. Sasa hii ndiyo ndani yake kuna Object Interactive Mode, yani namna ambapo wewe unaweza uka interact na object yako ambayo umeichagua hiyo object specific. Niki click unaweza ukaona inafunguka menu ambayo ina mambo tofauti tofauti, kwa edit mode, kuna sculpt mode, vertex na kadhalika. Sasa sisi kwa leo tutafocus zaidi na hii hapa edit mode, yani kuedit object yako ndani ya Blender. Sasa kabla hatujaiclick na kuiangalia, hebu kwanza tuangalie ni nini ambacho huwa kinatengeneza hizi object zisimame au zionekane mpaka zionekane ndani ya Blender. Okay, tupo kwenye Blender lakini upande wa kuchorachora. Nataka nikuonyeshe kitu. Ndani ya Blender kuna vitu vinaitwa vertex au vikiwa vingi vinaitwa vertices. Sasa hiyo vertex ni kama vile point tu ndani ya 3D space. Hiyo point inakuwa ni kama vile nukta tu ipo hivi ambayo ndio inaitwa vertex. Vertex, okay? Kuna E hapo kwenye T E, I mean V E R T E X, vertex. Hivyo hivyo. So hii vertex, hii nukta au hii point ikiwa moja inakuwa ni vertex peke yake. Lakini zikiwa mbili namna hii zinaitwa kwa pamoja sasa zinaitwa vertices. Vertices namna hiyo. Sasa hizi point ndani ya 3D space zikiwa zimekutana, kwa maana zimeungana namna hiyo, yani kuna mstari katikati ambao unaunganisha hizo point mbili, basi huu mstari unaitwa edge. Kukiwa kuna point nyingine ya tatu, let's say hapa hivi, hapa ambapo hii point ikaenda kuungana na hii na hii hapa ikaenda kuungana na hii. Kwa maana hiyo hapa tutakuwa tuna edge ya pili na hapa tutakuwa tuna edge ya tatu, hiyo edge. Kwa hiyo tuna edges tatu, tuna vertices pia tatu. Vertex ya kwanza, vertex ya pili, vertex ya tatu. So vertices tatu. Lakini hapa katikati sasa, baada ya hili umbo kupatikana, hapa katikati kuna kitu kinatengenezwa ambacho kinaitwa face. So hapa tunakuwa tuna face. Hii ya katikati hapa ni kama vile sura, yani ndiyo mesh yako imeshaanza kuchukua form ya sura. So hata kama unatengeneza character au unatengeneza kitu chochote, vitu vinavyofanyika ni hizi point ambazo zinakuwa sehemu tofauti tofauti katika location tofauti tofauti ndani ya 3D space mpaka kutengeneza face, na hiyo face inaenda kutengeneza kile kitu ambacho wewe umekilenga ukitengeneze. So let's say kwa mfano ninatengeneza box. So hapo hivi ni lazima au muhimu niwe na point ya kwanza hapa, point ya pili hapa, point ya tatu let's say itakuwa hapa, point ya nne let's say hapa hivi. Na hizi point ambazo ndio vertices zitakuwa zipo connected, ambazo zimeunganishwa na edge namna hiyo. Sorry. So hii hapa ni edge, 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 vertex, vertex, vertex. Kuna vertex nne. Hapa katikati pia hii hapa inaitwa face, ambayo inaitwa face by the way. Huku chini tena nikitengeneza edge ambayo ipo connected na vertex hapo, na hapa kwa kuna vertex na edge, na hapa kwa kuna vertex na vile vile kuna edge, na huko upande wa huko labda kuna vertex, alafu kuna edge imeshuka. Mwisho wa siku ninakuja kuziunganisha hizi, ndio ninatoa kitu kinaitwa box namna hiyo. Sorry, mchoro haujakaa vizuri lakini nafikiri umenipata. Kwa maana hiyo hapa kuna face, huko nyuma kuna face ya hilo box, chini hapa kuna face, juu kuna face na huku hivi kuna face namna hiyo. So hivyo ni namna ambavyo Blender ina calculate na ndivyo namna ambavyo Blender inagawa vertices zake kwa ajili ya kutengeneza form au umbo la aina yoyote, hata kama ni sphere au kitu chochote kile, ni simple like that. Sasa basi, nikiwa ndani ya Blender nimechagua hili box tayari hapa. Nikija hapa sasa juu katika Object Interactive Mode, nikibadilisha hii iende katika Edit Mode, zile point nilizokuwa nazizungumzia unaweza ukaziona. Hasa nikiwa katika wireframe view hapa hivi, unaweza ukaona kwamba hapa tuna point, na nikichagua peke yake unaweza ukaona kwamba inakuwa ina hiyo rangi kama ya manjano fulani vya orange, I don't know, inakuwa ina rangi hiyo. Na nikichagua point yote unaweza ukaichagua namna hiyo, hizi point zinachagulika. Lakini pia naweza nikachagua zote kiujumla kwa kuja hapa pembeni na kuchora, yani kuchorea box zote ziwe ndani ya Hilo box and then ya nitakuwa nimechagua kila point. Sasa hizi point ndio nilizosema kwamba zinaitwa, moja inaitwa vertex na kwa zote zinaitwa vertices namna hiyo, lakini vile vile kuna face katika hilo box, kitu kama hicho. Ukiwa hivi hivi katika edit mode, ukija hapa juu kuna namna ambavyo wewe unaweza ukachagua hiyo object yako ambayo ipo katika edit mode. Sasa hivi tunachagua hizi vertices hizi, ambapo unaweza ukahold shift ukachagua vertex zaidi ya moja, kwa maana ukachagua vertices namna hiyo kwa kuhold shift. Lakini vile vile hapa pembeni kuna edge, unaweza ukasema kwamba nataka nisichague vertices au vertex. Nikiswitch katika edge selection mode, unaweza ukaona kwamba naweza nikachagua edge yoyote ambayo ninaitaka. Lakini vile vile naweza nikachagua kwa face, nikichagua hapa nachagua face ya kwanza, ya pili na kadhalika, vyovyote vile ninavyotaka, na hata nikiwa katika solid mode namna hiyo. So shortcut ya hapa juu, ukija katika keyboard yako huku juu kuna hizi namba 1 2 3. Ukipress moja kasa yako iwe huku, unaweza ukaona upo katika vertex selection mode, mbili upo katika edge selection mode na tatu upo katika face selection mode. Sasa uzuri ni nini? Uzuri ni kwamba unaweza ukawa katika vertex selection mode ukachagua vertices zako mbili, alafu ukapress G hili box lako ukalibadilishia umbo lolote lile ambalo wewe unataka. So let's say kwamba ni weke hivi liwe slanted like that, lina kamteremko namna hiyo, ni it's up to you. Labda nichague hizi G and X nizivutie huku namna hiyo. Unaweza ukabadilisha ukatengeneza form ya object yako vile ambavyo wewe unataka, tofauti na vile tulivyokuwa tunafanya katika object mode peke yake, kwamba unaishia kuscale na kufanya zile na ku grab tuliende somewhere, lakini huwezi ukafanya mabadiliko kama ambayo unaweza ukafanya ukiwa katika edit mode. Na ndiyo maana nilikwambia hata katika kutengeneza meza ni rahisi zaidi ukiwa katika edit mode, na kuna advantage kubwa ukiwa katika edit mode kuliko ukiwa katika object mode peke yake. So yeah, ni hivyo tu rahisi. Kwa wewe ambaye unahitaji ufanye mazoezi, basi hebu tengeneza tena ile meza ambayo tuliitengeneza katika video iliyopita. Tengeneza pia katika video hii kama assignment yako, lakini ukiwa katika edit mode. Ila ukimaliza rudi hapa katika object mode ili meza yako iwe inaonekana kabisa kwa uzuri. Kama hapa hivi nilivyorudi, yale mabadiliko niliyofanya katika edit mode, unaweza ukaona katika object mode sasa hivi object yako ina form mpya na inaonekana namna hii. Save kazi yako, alafu kisha nitumie niweze kuiona. So yeah, tukutane katika video inayokuja.